Wetu hapa katika Kimasomaso leo tukiwa tunakuletea kipindi hiki moja kwa moja kutoka ukumbi wa hoteli ya After 40 katikati ya jiji la Nairobi. Kwa hivyo ukipata fursa kama mimi ninavyobugia sharubati embe hapa, hebu pitia hapa, sharubati tamu kweli kweli. Naam. Tumeangalia la kujuzwa pale, kuna wengine ambao walishabikia lakini mambo hayakwenda sawa. Mami, wewe najua siku 3-4 zilizopita ulikuwa unapiga kampeni na Bwana Kidero na ukapigwa kitutu, ukaumizwa miguu nini. Hizi hasara zote nani huwa anazigharamia?
Haya, asante kwa kuniuliza swali kama haya. Sasa ngoja nikwambie.
Naam.
Umevunja ngeli mama, umevunja ngeli.
Ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie.
Uko sawa mami. Hata kuna wengine walisema yaliyo ndwele sipite na bado wakapita.
Siogopi enyewe.
So tuendelee tu.
Hata wacha hivyo kwanza. Wacha hivyo kwanza, ya Kidero hii ni ya juzi. Hii ni ya juzi. Ilikuwa ni Friday tarehe 23. Tulikuwa upande wa South B. Mahali kuna ile hospitali inaitwa nini, Mata. Si hapo iko South B?
Kabisa.
Yeah. Sasa hapo wakati tulikuwa tukikampeni, mimi nikiwa na machungwa zangu kawaida. Zingine nilifunga kiunoni, zingine kwenye singo, kichwani, mguuni.
Naam.
Sasa kuna vijana wawili walikuja. Walipokuja nikiwa juu, tulikuwa juu ya truck ya Kidero. Sasa yule kijana mwingine alikuwa anazunguka chini anataka kushika tunda yangu, yani machungwa, atoe. Nikamwambia kama ni machungwa yangu kijana unataka kuchezea, eh? Nimekubali kifo kijana, utanimaliza leo.
Lakini chungwa?
Chungwa hawezi kugusa.
Naam.
Nilimpiga teke akiwa chini akaanguka chini.
Naam.
Kumbe wakaenda wakatunga.
Nasikia vijana wanataka kupigia makofi.
Kijana piga. Asanteni sana.
Naam.
Unaona? Sasa waliporudi, sasa walirudi group. Tukiwa pale pale ndani.
Naam.
Dereva wetu kwanza wakaenda wakafungua mlango ya gari ya mahali dereva yetu alikuwa, wakamuitisa pesa. Wakasema mimi nataka pesa, kama sivyo huyu mama wa machungwa mimi nitamuua na hii machungwa nitachoma. Sasa wale nini wetu walikuwa huko, sorry. Wale walikuwa huko wale,
Pole mama, pole.
Pole pole pole.
yeah, sawa. Ni sababu ya hii maji. Sasa unaona?
Na Naam.
Sasa hebu nikwambie, vijana wale walipanda gari wakaingia juu. Sisi tukaenda, mimi nikaenda nikafichwa huko mahali DJ anakuanga, nikafichwa huko ndani.
Naam.
Sasa mpaka wakanini wanarusa mawe, gari inagongwa na mawe mpaka polisi wakaitwa. Polisi ndio walikuja wakatuita, wakatusaidia.
Naam. Wakatuliza hali.
Ule jamaa anasimama starehe anaitwa nani, Mbogo.
Naam, Steve Mbogo.
Unamjua? Steve Mbogo. Sijui alikuwa around hapo. Yeye ndiye alikuja, maana yake dereva alichukuliwa akapelekwa hospitalini. Mimi mawe ilinigonga tumbo mpaka leo sasa hapa tumbo imefura. Hata magoti.
Naam.
Lakini huwa sijali. Sio hiyo peke yake. 2013 pia nilifanywa hivyo. Ukiangalia mdomo yangu hapo unaona iko sawa.
Kuna kaalama pale.
Basi nilikatwa kisu pia na wale wale vijana kama hayo tu. Mambo kama hayo. Lakini sijachoka. Nasema mpaka siku ile mimi nitakufa ndio nitawacha hiyo mambo ya kutembea na watu wa Orange. Hata kama wakinipiga, wanipige, wakiniua, okay, hapo nitawacha. Lakini wakinipiga nikibaki bado niko hai, nitajitibu na nitaendelea.
Na utakuwa ndani tu.
Na kazi iendelee.
Naam.
Na nitakuwa ndani, ndani, ndani. Sitachoka. Sitachoka. Hiyo tu.
Sasa mami, haya yote unafanya, ukirudi jioni nyumbani uko na watoto, nimeangalia katika historia yako kuna watoto wanne wajukuu pia uko nao, unawalea peke yako bila baba.
Peke yangu bila baba.
Ukirudi nyumbani wanapata faida gani hawa watoto wako baada ya kuzunguka, kupigwa, kufanywa nini?
Ama pia umuulize watoto wake hawana wasiwasi, kitu gani
Naam, wakati una
We wacha mambo ya watoto yangu wasiwasi.
kitakachomtokea mama leo?
We wacha mambo ya watoto yangu na wasiwasi. Sasa unajua, watoto wangu pia wamezoea.
Naam.
Wanajua tu nikitoka hata kama ni sauce ama mam wananiita.
Ama wanaona mama asikii, tumemuonya asikii.
Kuna siki ni sababu ya maji ya chungwa imemuingilia kwa mwili.
Asante.
Sasa unaona, sasa nikirudi huwa saa zingine wale wakubwa wako huko wana Mama Orange, chukua fare.
Naam. Naam.
Lakini kuna wakati nyingine hata nisipopata mimi niko sawa. Maana yake kwetu ni kwetu. Hata kama tuko maskini.
Kwa hivyo Orange waichukua kama kwenu.
Yes, Ni kama kwetu. Maana yake ni kwa baba yani, kwa Agwambo, kwa Jakom. Ni kama kwetu eh? Ya hata kama kuna njaa. Unajua kweli wewe kwenyu ukisaliwa mahali kuna yani Na sida sida maskini.
Kuna shida shida. Utahama.
Utahama uende kwa tajiri? Hiyo kweli ni sawa? Si ni ujinga hiyo?
Naam.
Swali ninalotaka kuuliza Lofty, pengine hawa wawili wote, maana Irene
Kabla ya kuja kwa mama yao, naam.
Lakini
pengine ukimsikiza na mama hapo ukimsikiza, na ni swali muhimu sana hili. Yeye anatoka sehemu ambayo pia inasemekana ni, ama ukiangalia katika Kenya ni mrengo ambao upigia kura Jubilee.
Ngome. Ngome ya Jubilee.
Na mama naye anatoka sehemu Nyanza ambayo ni kabila lile lile la Raila anayemuita baba.
Nyanza kule. La anayemwita baba.
Je, kama Raila kweli mama angekuwa mkabila lengine, angekuwa ni Mkamba, alafu Uhuru naye angekuwa ni Mdigo, mungesupport hivyo hivyo ama ni ukabila tu mnataka kutuonesha?
Hivyo hivyo ama kungekuwa na tofauti?
Wacha niwaambie jambo moja eh.
Naam.
Hakuna mtu niko loyal kwake kwa hii dunia kuliko Brother Francis Atwoli. Brother Francis Atwoli ni Mluya, lakini ana historia ya kupigania haki za wafanyikazi dunia mzima.
Lakini hawanii kiti cha kisiasa.
Ngoja, no,
Hawani kiti cha kisiasa.
Tuzungumzie
tunakuja hapo.
Hiyo watutoa
wanasiasa.
Tunakuja hapo.
hiyo.
No, tunakuja hapo. Ukiangalia nilipokuwa chuo kikuu, Labor Day zote, nilikuwa Labor Day zote.
anasimamia wafanyikazi.
Nilikuwa nachukua wanafunzi, nachukua marafiki zangu, tunaenda Labor Day kuchangamkia.
Irene watupoteza. Tuzungumza mambo
Sipotei, tunarudi kwenye
Rudi kwenye siasa.
ya Raila na Uhuru hapa.
siasa. No, nataka kurudi kwenye siasa.
Raila na Uhuru.
Uhuru Kenyatta.
Context.
Nilijua Uhuru Kenyatta nilikuwa msichana mdogo sana.
Context.
Irene, kwa nini unampenda Atwoli?
Ukiangalia picha zangu napenda Brother Francis Atwoli kwa sababu
Unaulizwa na mama.
Kwa nini anapenda Atwoli sana?
napenda Atwoli sana.
Hebu muulize mami.
Muulize tena.
Sikia.
Kwani Atwoli ni nani kwako?
Atwoli, ngoja. Atwoli kwanza, ngoja. Atwoli kwanza ni bosi wangu. Mama, mimi ni mfanyikazi wa koti.
Naam.
Atwoli ni bosi wangu. Na kwa hiyo pia yeye is a champion of social justice of all the workers.
Lakini damu yake imeingia sana.
Nataka kuonyesha historia. Mimi sio sababu ya kabila.
Naam.
Sio sababu ya kabila. Kuna jambo ambalo linanivutia kwa mtu hata kama ni jeda yako ama ukabila gani.
Tuoli.
Uhuru Kenyatta nilimjua mwaka 2005, bado nilikuwa msichana mdogo. Ukiangalia picha zangu katika mtandao, utaona picha zangu na Uhuru Kenyatta. Nilikuwa msichana mdogo sana.
Naam.
Kwa hivyo nikakuwa nikimpenda Uhuru Kenyatta kwa yale.
Irene, naomba nikuregeshe kwenye swali. Je, kuna ukabila ndani ama wangekuwa hawa viongozi wa kisiasa ni makabila mengine bado
Uhuru angekuwa Mdigo, Mduruma,
Bado ningekufa naye kwa sababu mimi kabila langu ni vijana, ni haki za vijana na wamama wa Kenya.
Msomali, angekuwa
Asante. Mami, ukabila unaingia hapo ndani katika ushabiki?
Hata hakuna. Hata mimi
Mami Uhuru angekuwa ni Mpokomo ama Mturkana.
Ndo kiongozi wa Orange ama?
Mami ungesupport hivyo, Raila angekuwa hivyo.
ningemsupport,
Kwa hivyo wasapoti chungwa ama ni yule kiongozi?
ningempenda. Juu mimi sina ukabila, ningempenda.
Naam.
Ni kama baba yetu pia Raila pia hapendi ukabila na anapenda kila mtu na hana ubaguzi.
Naam.
Sikia.
Dan, pengine madhara haya, madhara kisaikolojia ambayo wanaweza pata hawa mashabiki ni kama yapi?
Madhara ni yale ya kujihisi upweke. Maana unapotoa jasho jingi namna hii, alafu watu waje wakuache mataani Lofty, una feel ile rejection. Na ndio maana kati ya wenzetu hapa ambao wako pamoja nasi hapa siku ya leo, vijana hawa, kuna mmoja amesema pale ya kwamba support mtu, lakini kura yako ni moja. Jua pia kwamba kuna kiasi. Kitu chochote, hata hii sharubeti hapa nikiinywa nyingi sana itanidhuru.
Naam. Kweli?
Kwa hivyo kitu chochote maishani, mimi nafanya mazoezi, lakini hata yale mazoezi unaambiwa ukienda katika chumba cha mazoezi kule kwenye gym ufanye kupita kiasi yatakudhuru.
Kadri.
Kwa hivyo kitu chochote lazima uwe na kadri, uwe na ustani fulani.
Kweli? Na kiasi.
Kwa hivyo mimi ndio kitu ambacho ningependa, kwa maana baadaye inakuja inakuathiri sana. Unajiona umeachwa peke yako. Maana hakuna chochote ulichopata cha muhimu zaidi cha kufurahisha nafsi yako. Pesa unaweza pewa, lakini hela unapewa leo, kesho inaisha. Na pia saa zingine kuna dhana. Tunaweza dhani hapa wakora ama watu kule nje wanaweza dhani kwamba Irene anapewa pesa nyingi sana, mama anapewa pesa nyingi.
Naam, ndio maana anaandika mitandaoni, anazungumza.
Yeah.
Mwishowe unapigwa ngeta, watu wanaona una kitu, kumbe
Kumbe huna kitu.
Kumbe hauna.
huna kakitu.
Yeah.
Naam.
Unaona? Sasa yale mambo yote baadaye yatakuja, unakuja kujihisi upweke kabisa. Kwa hivyo watu wafanye mambo kwa kadri.
Ujiepushe kwa hivyo kwa kiasi.
Unaona?
Tukimalizia mami, ungependa Orange, chama cha Orange na baba wakufaidi kwa lipi? Labda pengine ujumbe wako kwao, pengine hawajaona bidii zako.
Hawajaona kweli hii mwaka.
Kama wameona na unasema hujafaidi kwa lolote, ujumbe wako kwao ni upi?
Ebu
Hawajakupa hata dereva mama na gari hivi iwe inakuzungusha zungusha.
ni sawa. Dereva ya nini? Wacha kwanza wewe, wacha mambo ya dereva. Mimi wewe unataka mimi mwenyewe, kwani siwezi kuendesha gari mpaka nipewe dereva? Wewe ngoja nikwambie, ngoja nikwambie,
Anasema ni dereva kama VIP.
Naam, naam.
mimi nisaongea. Hata kuna siku niliongea nikiwa katika Citizen, nisaongea. Mimi kile watanipatia ndio nitapokea. Hata wasiponipatia mimi niko pale pale. Siku ile, yani baba akiamua kunipatia kitu, iwe kama ni nyumba nijenge, iwe kama ni kazi, bado naweza kufanya kazi, sababu kuna watu wengine wanafanya kazi, mimi wananishinda kwa uzee. Ni uongo?
Kweli, kweli.
Hapa City Hall, si kuna wasee hata kuniliko bado wanafanya kazi.
Hata baba amekushinda kwa uzee na bado yataka urais.
Ni kweli bado nataka aende State House. Kwani ndio mimi nakuambia. Ndio nakuambia kile baba ataona anipatie, nitachukua, nitashukuru na nitachukua kwa mkono miwili.
Naam. Mama mjanja kweli kweli huyu.
Lakini sio, unajua sio lazima.
Si lazima.
Na unajua watu wengi huwa wanafikiria, Mama Orange siku hizi umeng'ara, umekuwa mrembo, umekuwa brown. Sasa unakula vizuri.
Kujua.
Lakini mimi mwenyewe
Wameta meta kweli, si urongo.
sio uongo, lakini
Na kuonekana ulipokuwa katika umri wake ndio ulikuwa watisha kweli kweli, ulikuwa babaishi.
ilikuwa ni ajabu sana, niliumiza wengi.
Naam, kwa hivyo ujumbe wameupata. Ujumbe wameupata. Asante sana. Naam, tukimalizia, wewe nao ungependa Uhuru akufanyie nini ama huwa unampa ujumbe gani? Manake najua hakuna kazi bila faida.
Mie siwezi chukua chochote kile kwa sababu mtu ana talanta zake tofauti.
Naam.
Mie ni kiongozi wa vijana na mimi napenda position ambayo naweza influence vijana na wamama. Position ambayo nitasimama leo na niseme vijana wa Kenya tufanyiwe hili, Bwana President, sababu Uhuru atashida. Bwana President, vijana wa Kenya tumesema tufanyiwe hivi, wamama wafanyiwe hivi. Nikipata hiyo platform kwa serikali Uhuru Kenyatta, I'm going to go. Sasa hizi kampeni yake mimi nitafutiwe V8 mzuri, niende kule Luo Nyanza anatoangwa, tukae chini na mafisi tuchukue kura.
Asante. Tunamalizia na washiriki wetu pale wawili watatu, alafu tuweze kutamatisha. Microphone iko wapi? Tuanze na huyu bwana hapa mbele, naona amenyosha sana mkono. Naam. Aha.
Naam, kwa majina naitwa Mano Gola, Chuo Kikuu ya Mount Kenya. Kwa haya ambayo tumeyaona ama tumeyaangazia leo, mimi nasema ni poa uwe mwanasiasa dhabiti na uwe unaweza fuata siasa, kwa vile siasa ndo ile ambayo inabadilisha kiwango cha nchi, kiwango cha maisha, kiwango cha kila kitu kile ambayo kiko hapa duniani.
Naam.
Kwa hivyo uwe umejitolea, ukijitolea jitolee. Kama wewe si mwanasiasa, vile wamejitolea, mimi nawapea shukran, wazidi kujitolea, na si eti mtu aseme eti oh, Uhuru akiingia nifanyie vile vile.
Hivi hawa unaweza waita wanasiasa hawa? Naam.
Hapana. Wewe chapa kazi yako, ikiisha uhakikishe mtu pale chini, wale locals at least wengine wamejiinua. At least kama ni unga sahihi haiko kama sasa, at least Raila aingie pale tukue na unga kwa mpigo.
Poa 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 kijana.
Kitu kama hiyo.
Kwa hivyo unaunga mkono hawa, asante. Nani mwingine? Nyuma yako, alafu turegeshe huku upande mwingine. Simama.
Okay, asante sana. Naitwa Michael Kweyu kutoka Chuo Kikuu cha Mount Kenya. Na maoni yangu ni tukizungumzia kwanza about wale diehards wa wanasiasa. Mwanzo tukija tuangalie kama Jubilee. Juzi tumekuwa na yule mzee Meru ambaye alijitolea kwamba alikuwa amesema anajitolea kuuza mali yake yote ili amsupport kampeni ya Uhuru Kenyatta. Hapo tulikuwa tudanganywa, manake kama mzee mwenyewe alikuwa na ng'ombe wawili, shamba ekari 2 peke yake, angeuza ampe nini Uhuru na Uhuru ana nini? Hiyo ni ile alikuwa anajitakia. Na mwishowe tuliona gavana wa Meru kule akaenda akamwachia donge la 100,000. Ile ilikuwa kujibenefit mwenyewe.
Kwa hivyo ni vitega uchumi.
Sasa hawa ni wale wamefikia mahali wasikie sasa ana option. Okay, yuwapenda siasa ndio, lakini kwa sababu yapenda siasa na ana option nyingine, itabidi afike pale achukue mtandao kama huyu dada yetu Alice, sema ako sawa, Kendi ako sawa kwa mtandao, tapiga siasa za kwake kule mtandaoni, ataonekana, tapata donge la kwake kule.
Dada yetu Irene Kendi.
Sasa yeye alianza hapa mazungumzo yake akatuambia yeye kwanza alitangulia urembo wake. Sasa yeye ametuambia amefunga, haendi kushiriki ngono hadi mwanasiasa wake apite. Sasa atueleze Yule mume wake ama yule mpenzi wake anawania kiti kipi ndio sababu amnyime haki yake, ama ni nani ako pale?
Naam, asante sana.
Leo utajua maragwe ni mboga.
Naam. Sawa, sawa.
Asante sana, asante sana. Kwa majina naitwa Isaya Jowi, Chuo Kikuu cha Mount Kenya, msomi wa wanasheria. Sasa nitaongea na akili ile safi sana. Mwanzo nasema ushabiki sio ugonjwa wala kuteleza ama like I say it is like a disease.
Olandwele.
Kwa sababu ushabiki kama wa mama, ushabiki umeanza maybe akiwa mdogo, tunaweza sema miaka 10 iliyopita. Mama yao ni mtu ambaye tumekuwa naye kwa kupigania hata haki ya vijana, kwa vile ni kutoka kwa moyo. Lakini kuna wale ambao tunaweza waita siku hizi keypad warriors, the young men who are always on social media, ndio wapate kipato kile kidogo.
Naam.
Haifai kwamba kila msimu wa uchaguzi ndio tuwaona hawa watu. Inafaa wawe watu ambao wamekuwa pale miaka nenda miaka rudi, kwa sababu siasa pia ndio nguzo wa uchumi wetu.
Kweli.
Sa kwa hayo machache nasema naunga mkono 150%.
Kwa hivyo unawaunga mkono 100. Tupate binti hapa mbele aliyevaa macho nne hapa mbele kabisa. Tumsukumie alafu tutamalizia kwako. Naam.
Naitwa Marie Claire katika Chuo Kikuu cha Mount Kenya. Ningependa kuwaunga mkono Mama Orange na mama yao. Lakini pia nilikuwa nasema si vyema kuwa die hard sana kwa sababu like unastahili kujifikiria na familia yako pia, vile ambavyo dadangu alisema hapa. Na pia hata kama nivyo nampenda sana spirit ya mama yao, kwa hivyo hata kama anasupport Uhuru, aangalii kuwa ati Uhuru atapata ama vile alivyosema ati hata fanya ngono mpaka Uhuru apate, lakini nataka kumwambia hiyo ulivyo na roho ya kufunga ngono, pia uwe na roho ya kufungia Mungu wakati wa Karisma. Alafu pia nakupenda kwa sababu at least wewe hauko like you're not politically like oriented hivyo, kwa sababu pia hata kama unampiga nani, una support Uhuru kisiasa, una support wana youth.
Siasa.
Kwa mara mingi umejulikana kwa kupiga haki wana youth, na pia unajulikana ulikuwa deputy kwa SONU, na nakupenda kwa hiyo, na asante sana.
Naam.
You are my moral model.
Unaona anafaidika kimali, kinini, faida.
Ya, anafaidika, anafaidika.
Haya, tumalizie mwisho kabisa, mwisho hapo.
Anafaidika.
Naam. Kifupi tu.
Asante kwa fursa hii ambayo umenipatia.
Naam.
Kwa majina naitwa Spings Akasha. Niko na swali kwa jopo letu. Tumeona manifesto zikizinduliwa mirengo yote miwili. Je, unafikiria vijana na kina mama wamepatiwa nafasi inayofaa katika jamii? Na ingekuwa ni vizuri mkitueleza hatua ambazo mmepiga katika kupigania nafasi za vijana na kina mama katika jamii. Swali langu la pili, umesema Jubilee imefanya kazi nzuri kupatia kina mama nafasi kujifungua hospitalini bure. Lakini ingekuwa ni vizuri ikiwa serikali ingeangalia maslahi ya wauguzi na madaktari, kwa sababu mishahara yao bado ni kidogo na maslahi yao bado haijaangaliwa. Ingekuwa ni vyema kabisa.
Naam, umesema itwa nani?
Asante. Spings Akasha.
Asante sana. Kabla mjibu, labda mtaenda kufikiria nyinyi kama mashabiki, kwa sababu ingawaje iko nje ya mada lakini bado inatugusa sana. Kwa hivyo nyinyi kama mashabiki chukueni yale maswali, mkirudi kwa wale ambao mnaunga mkono muwape. Si kushabikia tu na sera za haribika kama anavyosema. Mnaangalia sera ama ni kujishebedua tu mitandaoni? Haya, tunamalizia, muda hauko nasi. Nasema asante sana mama yao alitaka kujibu, lakini kufikia hapo mtazamaji, nasema shukran sana kwa kuweza kutazama Kimasomaso kutoka ukumbi huu wa hoteli ya After 40. Nimekuwa wako Lofty Matambo. Shukran za dhati kwa Dan Mgera ambaye amekuwa mshauri wetu kwenye kipindi hiki. Asante sana. Na vile vile Mama Orange ambaye ni Roslyn Akinyi. Shukran sana kwa kufika mama. Kesho tuletee machungwa.
Asante.
Irene Kendi mama yao, ingekuwa hatari.
Ungeniambia mapema ningekuja nazo, hata ya kichwa peke yake ningebeba.
Asante sana mama yao Irene Kendi, shukran sana. Endelea kuendelea na mfungo wako huo hadi kijulikane.
Mtajua, mtaona tu triplets, eh?
Naam, asante sana na kuacha na Kimbwanga, alafu katika muda usio mrefu atakuwa anaingia mwenzangu Mary Kilobi na taarifa kuntu kwa lugha teule ya Kiswahili za KTN Leo Weekend. Asante sana washiriki wangu kwa kufika. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Mbunge wa kaunti ya Busia Florence Mutua, desturi yake ni kujumuika na